Hili. Kwa hiyo niwashukuru sana. Na mimi nishukuru chama changu kwa kuniamini na kuniambia kila mara niende Mirerani kwa ajili ya hii kazi. Na niwashukuru watu wa Mirerani, hamjaniangusha. Mmenipa, yani kama ni maua mnanipa maua. Na mimi nayafurahia sana maua yenu. Kwa hiyo nimewashukuru sana ili nisichukue muda, kwa sababu kuna watu wengi hapa sasa hivi muda kuna tumbo zinadai muda umeshafika bila kula, ili sisiwacheleweshe, kwa sababu mtu unapokuwa na furaha maneno mengi yanakuwa ni mengi. Kwa hiyo tumefurahi sana katika kazi hii. Asante sana kwa kunipa nafasi ili na mimi niseme asante. Nimefurahi na nimeridhika na matokeo, na matokeo ni haya, kila mtu amekubali. Jamani, kila mtu anasikusema si kweli, si kweli.
Asante msimamizi wa uchaguzi. Nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitamkaribisha katibu mwenzangu wa wazazi, japo kwa dakika moja aseme neno moja. Karibu.
CCM oye! Kina mama safi!
Oye! Safi.
Kwanza mimi nishukuru meza kwa uchaguzi wao wenye utulivu. Pili, niwapongeze viongozi wa hali ya juu. Wazo langu mimi na ushauri kwa waliochaguliwa, mimi napenda niwasihi kwamba walichaguliwa ili wakapambanie kata ya Mirerani tuweze kupata maendeleo na sio majungu. Huo ndio ushauri wangu. Mimi niwashauri sana kina mama mliochaguliwa, lengo ni kupambania maendeleo kwa ajili ya kata ya Mirerani. Majungu na makundi myaweke pembeni. Kingine mimi nilikuwa naomba jamani, wana UWT, kama kuna mtu ambaye hajisajili kwenye jumuiya ya wazazi, mimi pia nasajili. Kwa hiyo nilikuwa naomba mnione niwasajili. Asanteni.
Moja kwa moja nirudi aliyebeba jumuiya zake.
Nishukuru jumuiya ya UWT, pia mnaendelea kuniheshimisha, mnaendelea kuheshimisha Chama cha Mapinduzi. Nifikiri mtaniaibisha na huku mmembeba diwani mwanamke kata ya Mirerani, lakini mmefanya vyema, ameshatuambia mmefanya uchaguzi uliotukuka, lakini tunaomba pia wale waliochaguliwa, kama tulivyofanya uchaguzi wa Polepole wakaona na Mungu ameenda kuwachagua wao, hebu wakafanye jambo ndani ya hawa mama wakaone jambo, yaani huu umati huu, ili ukashuhudie wale wengi, mkashirikiane kwa umoja wenu, msiende kutengana, kwa sababu mnaenda kuwa baraza la mamlaka sasa, msiende kutengana ili mkalete maendeleo kwa ajili ya uchaguzi. Kwa kweli nimefurahi, sijaona maneno, sijaona wababa kule nje, sijaona mtu anakunywa, ni sasa hivi namuona katibu anaingia na bia. Lakini kitu ambacho naomba ni tukifanya uchaguzi mwingine, naomba wajumbe wasitoke kwenye vyumba. Akishatangaza ushindi watu wanaondoka. Hapana, wasikilize watu wanasema nini, tunamaliziaje na tunakwenda wapi. Basi nichukue nafasi hii kumkaribisha mdogo wangu sana Mheshimiwa Salome Nelson Mnyawi aseme maneno mawili turuhusu wanakijiji.
Chagua viongozi wetu tutakao kwenda kushirikiana nao ndani ya mamlaka yetu ya mji mdogo. Niwapongeze wote mlioshiriki kwenye uchaguzi huu. Nipende tu kuwahasa wenzangu walioshinda, tujue sasa ndo tunakwenda vitani. Tumekabidhiwa sasa jembe, tumekabidhiwa sasa silaha, twende vitani. Sasa hivi ili ni deni, ninaamini ili ni deni kubwa, na siasa ni maisha. Yaani usidanganywe na mtu. Mirerani ikiharibika utasikia tu ni wanasiasa. Kwa hiyo kwa ujumla kabisa siasa ni maisha. Tuachane mimi na wewe tumefanya nini? Tukiingia kazini iwe ni kazini kwa ajili ya Mirerani. Mimi ndani ya baraza huwa wanashindwa kunielewa, lakini mimi kwa sababu sio muongeaji sana, naongeleaga masuala ya Mirerani kwa sababu nafikiri nimetumwa kwa tiketi ya Mirerani. Atakayeongelea masuala ya kata zingine ni mwenyekiti wa halmashauri, kwa sababu ndiye aliyeomba ridhaa kuongoza ndani ya wilaya ya Simanjiro. Lakini mimi ninaamini tunapotoka hapa turudi tukashikamane, tunyanyue kata ya Mirerani. Sisi Wakristo tunasema Yesu alipofika Yerusalemu aliulilia ule mji akasema, laiti ningelijua amani. Unaweza ukasema lile neno Yesu alitamka lilikuwa ni jambo dogo. Neno lile la Yesu alilosema alipofika Yerusalemu akutazama ule mji. Mimi nasema ile mji wa zamani wa ule kipindi ilikuwa labda ni Mirerani, kwa sababu ukiangalia Mirerani mji wa kulia machozi, kwamba ni mji wa aina gani huu ambao unatoa madini Kana kitaifa na kimataifa, alafu mji wetu umefika hivi. Mimi nausikilizaga ule mji labda ndio huu mjini. Twendeni tukakomboeni Mirerani jamani. Mimi niko mbele yenu, niko tayari kwa lolote, kujitoa kwa lolote. Hawa wanaume 17 wa baraza niachieni, ni wangu. Nyie tuendeni tukasapotiane huko kwingine. Sasa niachieni nikacheza. Tuacheni masiara, tuko nyuma. Tuko nyuma sana Mirerani leo. Mimi sitaki maneno mengi kwa sababu ninataka mtu mwenye maneno mengi huwa sio mfanyakazi. Niongee tu haya kwa uchungu mkubwa kwamba twendeni tukaitumikie Mirerani, tukawatumikie wamama hawa. Sisi wenyewe ni mashahidi wa mama hawa ndio walezi wa mji wa Mirerani. Wanawake hapa wengi ukiwachunguza ndio wanayetoka kwenda, ukitamka saa 11 ya alfajiri utakuta ni wanawake barabarani wanakimbia, ukiangalia ni wanawake wa Mirerani. Twendeni tukawatoe wanawake wenzetu huko, twende tukalete maendeleo, tuachane na mambo ya maneno. Tumeshauriwa vizuri, tuachane na mambo ya mabifu. Wanawake tukipendana, tukishikamana, hakuna litakalotushinda. Kweli kabisa. Nimesikia ushauri, tutawaomba ushauri, mimi nitarudi kwenu. Nitajifanya nitarudi. Waga mara nyingi mimi sitaki kufikiria yaliyopita. Napenda kufikiria ya sasa hivi. Pale tulipokosea hapa mimi nimechukua la kwangu. Nitakuja kwenu tena kwa awamu nyingine, sio kwa sababu hii ya leo, sio kwa sababu ya kura. Nitarudi tena kwenu wamama. Ninaamini wamama tukiweza, tunaiweza Mirerani kweli kweli. Kabisa. Sio mpigaji, mimi sitaki kuamini kwamba mpigaji vita wa mwanamke ni mwanamke. Hilo hata nikihojiwa na waandishi wa habari huwa nakataa. Ninaamini mwanamke ni mwanamke mwenzake. Ninaamini mwanamke anaweza kumtoa mwanamke mwenzake mahali pengine kumleta sehemu nyingine. Ninaamini sisi tunapendana hasa Mirerani. Hakuna sehemu unaweza ukaenda ukapata chakula ukapelekea watoto wako zaidi ya kwenda kwa jirani Mirerani ukachukua chakula ukapelekea kwa mwanamke. Ukapeleka kwa jirani. Utakuta ushirikiano huo huko Mirerani Mirerani sisi naweza nikawa sina kitu cha kulisha watoto wangu, nikaenda nikapata kwa jirani kwa mwenzangu, tukalisha watoto familia yangu.
Kabisa.
Kwa nini? Kwa nini? Twendeni tukawe makini na Mirerani. Twendeni tukawe makini. Hizi kura tulizopewa hapa ni nyingi mno. Tumeheshimika mno. Yaani mimi sina cha kuwaambia wanawake wenzangu, ila mimi nawapenda. Nitachukua tena hatua nyingine ya kuja kuzungumza na ninyi kwa sababu siku ya leo mtasema ni kura. Naongelea furaha ya moyo wangu, lakini nitarudi tutaongea mambo mengine ya kimkakati.
Jina naitwa Jacqueline John Momo, nilikuwa mtiania wa viti maalum mji mdogo wa Mirerani. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha siku ya leo, kwa sababu ni siku ambayo tulikuwa tunaigoja sana wamama wa Mirerani. Nimeshinda kwa kura 29, sio kura ndogo, nimekuwa mshindi wa kwanza. Sina cha kuwalipa wamama wa Mirerani isipokuwa utumishi uliotukuka. Nitaenda kufanya yale yote walionituma kwa ajili ya mama wa Mirerani. Nikifika pale nitasema sana kuhusu kata ya Mirerani kwa sababu ndio mama walioniamini na kunituma mamlaka ya mji mdogo wa Mirerani.
Jina yangu mimi naitwa Habiba Omari Hamisi. Ni mjumbe ambaye alikuwa anagombea nafasi ya wajumbe wa mamlaka mji mdogo Mererani. Nashukuru Mungu nimechukua nafasi ya pili. Wagombea tulikuwa tuko 10, tulikuwa tuko 10. Mimi nimechukua nafasi ya pili, nimepata kura 25. Namshukuru Mungu, pia nashukuru wajumbe wote walioshiriki katika uchaguzi huu na pia namshukuru msimamizi wa uchaguzi.
Kwa majina naitwa Johari Mwaserera. Nilikuwa mgombea wa viti maalum mamlaka ya mji mdogo Mirerani. Namshukuru Mwenyezi Mungu, nimepita kwa kura 24. Nawashukuru sana pia na wajumbe pia na wasimamizi. Asante.
Kwa majina naitwa Sofia Asmani Kisesa, ni mtiania wa viti maalum mamlaka. Nimeshinda kwa kura 20 kati ya wagombea 10. Niko tayari kuungana na wajumbe wenzangu pamoja na wenye viti tukishirikiana na wenye viti 17 kuleta maendeleo kata ya Mirerani.
Kwa majina naitwa Salma Rashidi. Uchaguzi wetu wa leo kwa kweli umeenda kwa haki. Tunatarajia kwamba tuliowachagua viongozi wetu, Mungu akawafanyie wepesi waweze kututetea katika Mirerani yetu, maana Mirerani yetu bado iko nyuma kweli kweli. Kwa hiyo wakaitetee Mirerani, wakawatetee wamama wa Mirerani na kwa ujumla na familia. Kuna watoto yatima, kuna watoto wenye mahitaji maalum, kuna watoto wale walio, yani watoto ambao mtaani. Basi hivyo vitu wakaviwekee mbele sana, kwa sababu na wao ni wamama.
Kwa jina naitwa Regina Elias Mosha. Mimi ni mwananchi wa Mirerani. Mimi ni mjumbe mmoja wapo wa uchaguzi huu. Kwa kweli uchaguzi wetu umekuwa wa huru na haki, na hawa tuliowachagua ni kwamba tuna imani nao. Tulikuwa tunawaomba basi, tumewapa hii kazi ili wakaitumikie Mirerani, wakatumikie jamii vizuri, watumikie umma kwa ujumla. Vinginevyo tunaomba hivi, waende katika mwenendo wa kufuata nyayo za diwani kwa kazi anazozifanya. Tumewachagua ili tuwatume na wakitumwa watumike kweli. Tulikuwa tunaomba kwanza wajali watoto yatima, kwanza wajali wajane, kwanza wajali hata mpaka na wazee wale wasiojiweza. Wamama wengine wanachekecha zile vumbi kule, wanakuepana na silicosis. Lakini tukifikiri hii timu tulioichagua hii ndio ya kuweza kututetea. Kwa kweli tunawabariki sana viongozi waliosimama kwenye huu uchaguzi. Tunawabariki sana viongozi wote waliosimama kuchagua hii timu, na mimi nikiwa ni mama mmojawapo, ni kiongozi. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, tunambariki Mungu na serikali yote kwa.
Kwa majina naitwa Ngina John Bambo, ndio katibu wa UWT kata ya Mirerani ndani ya wilaya ya Simanjiro na mkoa wa Manyara. Kiukweli uchaguzi wa viti maalum mamlaka ya mji mdogo Mirerani umeenda kwa haki na waliopata nafasi wamepata kwa haki, na hata wale ambao hawajapata kura zao hazijajaa pia wameridhika, kwa sababu uchaguzi ndani ya chama chetu cha Mapinduzi kuna chaguzi nyingi, na mwisho wa uchaguzi ndio mwanzo wa chaguzi nyingine.
Kwa majina naitwa Ana Fideli, ni katibu wa tawi la Mirerani, ni mjumbe wa mkutano mkuu wa UWT kata ya Mirerani. Uchaguzi wetu ulikuwa wa amani, hamna shida yote iliyotokea. Waliopita wamepita, waliogombea ni walikuwa 10, waliokuwa wanatakiwa ni 4 na walipita na wakasaini vizuri, kulikuwa hamna mgogoro wowote. Pia kata yetu ni ya amani. Pia mimi nawatakia walioshinda waende mamlaka ya mji mdogo wa Mirerani wakafanye kazi tuliowatuma na watuletee mrejesho.